أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين. وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika darsa yetu iliyopita katika surati Maryam tulijifunza baadhi ya mambo katika aya hizi tulizozisoma hapa. Bibi Maryam baada ya kujiliwa na Jibrail alayhi salam na kupewa bishara ya kwamba atapata mtoto, alilifanya hilo ni jambo adhimu kubwa, na alisema kwa mshangao, inawezekana vipi nikapata mtoto ili hali mimi sijaguswa na mwanaume na wala sikuwa kahaba? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya 21 ya surati Maryam akamwambia hivi, qala kadhaliki, hivyo ndivyo ambavyo qala rabbuki, alivyosema Mola wako mlezi, wa huwa alayya hayyinun, Mungu kasema hilo kwangu ni jepesi. Walinajalahu ayatan linnasi, na ili tumfanye huyo Isa atakapozaliwa awe ni ishara na alama kwa watu. Aya, neno aya lina maana ya ishara au alama. Aya lina maana ya aya za Qur'ani vile vile, lakini aya hapa kwa maana ya ishara na alama zinazomtambulisha Mungu. Kwa hivyo Mungu amemfanya Isa kuzaliwa katika hali ya kimuujiza ili awe ni dalili ya kumtambua Mungu, kwa sababu amezaliwa kinyume na kanuni alizozoea mwanadamu. Walinajalahu ayatan linnasi, tena kwa watu wote awe ni dalili na alama ya kumtambua Mungu. Wa rahmatan minna, na ili tumfanye kwamba ni rehma kutoka kwetu, kwa maana ya kwamba atakuja na mafunzo, atakuja na kitabu, atafundisha mambo ambayo yatakuwa ni rahma kutoka kwa Mungu. Lakini vile vile wakana amran maqdiya, akaambiwa Bibi Maryam, na hilo ni jambo ambalo lilishapitishwa. Neno maqdiya ndio linazalisha neno qadha, na sisi Waislamu katika akida yetu tuna qadha na qadar. Na mtu anapoitwa kadhi, kadhi ni kwa sababu hufutu na kupitisha mambo, hukumu za mambo. Kwa lugha nyingine, Nabii Nabii Isa alayhi salam kuwa atazaliwa kwa namna ile, mama yake anaambiwa ni jambo lishapitishwa hilo, na lugha iliyotumika ni wakana, jambo hilo lilikuwa tayari lishapitishwa. Na nilipenda kidogo tu fafanue hapa, na mtakumbuka kwa wale waliokuwepo katika darasa iliyopita tumezungumza mambo kadha wa kadha kuhusu mshangao wa Bibi Maryam, japokuwa yeye ndiye aliyepewa chakula kule alipokuwa katika mihrabi kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Sasa Mungu kuwa ameshalipitisha jambo lake, hili jambo limepita tangu kabla ya tukio analoliona nani? Bibi Maryam. Tusikilizane vizuri, kwa sababu sura hii ni sura ya tauhidi vile vile. Wakana, na limekuwa hili au lilikuwa, amran maqdhiya, ni jambo lililokwisha kupitishwa, lililokwisha kupitishwa, yani limeshapita. Sasa hapa ni utekelezaji, sio jambo la ajabu. Kwa hiyo Mungu anapitisha mambo alafu yanakuja sasa zamu ya kuwafikia wanadamu. Na hii kwa maana yake ni kwamba Mungu hajafungwa na zama na nyakati. Zama na nyakati amefungwa mwanadamu na viumbe ambavyo viko ndani ya zile zama na ule wakati. Tusikilizane vizuri. Yaani wataalamu wanatuambia hivi kwamba muda uliopita na muda uliopo na muda ujao vyote vipo, lakini wewe huwezi kuona ila ule muda uliokuwepo, kwa sababu wewe uko ndani ya muda ule. Huwezi kuiona kesho wala huwezi kuiona jana, lakini jana ipo, leo ipo na kesho vile vile ipo kwa wakati mmoja. Ila Mwenyezi Mungu hajafungwa na hizo zama, anaiona jana, leo na kesho. Suala ni kwamba hivi kesho imeumbwa, tunaisubiria ifike au haipo? Mungu ataitengeneza kesho? Swali ndio hilo. Lao ukiulizwa wewe, kesho ipo au haipo? Ishaumbwa haijaumbwa? Ipo. Tumeelewana eh? Lakini mimi na wewe hatujafika kesho bado. Jana ipo haipo? Wewe unasema imekwisha, sio? Lakini jana ipo, iko kwa mtu mwingine. Yule mtu mwingine, hiyo jana kwake ni leo, lakini wewe kwako ni jana. Na hiyo kesho unaisubiria, kuna mtu kwake ni leo, wewe kwako ni kesho. Maana yake ni kwamba zama zote ziko kwa wakati mmoja, na kwa Mungu anaziona zote kwa wakati mmoja. Anapokuambia wewe mwanadamu wakana amrun amran maqdhiya, ni jambo ambalo tayari limekwisha kupitishwa, ni kwamba wewe haujafikiwa tu. Suala la zama na muda hatuwezi kulielewa, labda tutoe mifano fulani, na lina umuhimu sana. Wataalamu wanasema ni kitu nisbi, yani ni kitu relative, kinategemea muhusika yuko wapi. Kwa lugha nyingine, hakuna zama bila mahali. Yani zile zama, muda, wakati hatuwezi kuutambua bila nini? Kuwepo na mahali. Na zama zinategemea mahala. Tufafanue maana ya neno relative, nisbi. Kwa mfano mimi niko mbele yenu nyie, pengine ni watu 50, 60, pengine watu 100, ninawaona na nyie mnaniona, lakini ukweli ni kwamba mimi naona sehemu yenu ya mbele, sikuoni wewe Bwana Yahya kamili, na kuona mbele tu.
kwa sababu ya nafasi nilokuwa mimi, na wewe unaniona mbele pengine na pembeni kidogo, kutokana na mahala ulipokwepo wewe. Kwa hivyo pale ulipokwepo ndio panakufanya unione hivyo unavyoniona, sio? Na pale ulipokwepo ndio panakusaidia uone vile vilivyokuwa mbele yako. Kwa lugha nyingine, aliyekwepo chumbani, tusikilizane, hawezi kukiona chumba mpaka atoke nje ya chumba. Aliyekuwa ndani ya msikiti huu hawezi kuuona huu msikiti. Unaweza ukauona, unauona ndani tu, sio? Ukitaka kuuona msikiti wote unafanya nini? Toka nje. Ukitoka nje utauona msikiti. Na hili nimewahi kusema, hata historia inapotengenezwa, matukio ndio yanatengeneza historia. Huwezi kuiona historia mpaka utoke nje ya historia, yaani yale matukio yapite, uwe unayamulika nje ya matukio, ndio unasema hii ni historia naiona hivi. Umeelewana mpaka hapo? Kwa hivyo tulitoa mfano mwingine kuonyesha maana ya relative, mfano unaotolewa na wataalamu sana. Narudia tu kwa wale ambao hawakuwepo. Ukiwa ndani ya gari inayokwenda spidi 120 na mwingine aliyokuwa nyuma anakwenda spidi 100, alafu kuna mwingine yuko pembeni anatizama magari hayo yakipita, kila mmoja anaona spidi tofauti. Kinachomsababisha aone tofauti ni pale alipokuwa. Aliyekuwa nyuma gari yake inakwenda spidi 100, akimtizama aliyekuwa mbele yake gari inakwenda spidi 120, anachokiona gari ile inakwenda kwake yeye spidi 20. Umeelewana? Baina yeye na gari ile kasi ni spidi ngapi? 20. Na yule aliyekuwa nje ya hivyo viwili anaona uhalisia, anaona spidi 100 na spidi 120. Mfano mwingine, sisi tuko ndani ya dunia, tunaiona dunia. Anayeweza kuiona dunia ni yule aliyetoka nje ya dunia, akitizama dunia ndo hiyo anaweza kuiona. Of course sasa hivi mwanadamu ametengeneza macho, anayapeleka nje ya dunia, yanammurikia dunia, yanamuonesha, sio eh? Lakini ilivyo ni kwamba hawezi kuiona dunia mpaka awe nje ya dunia. Ndio tukasema mfano ule kwamba sisi sote tukifishwa mara moja, alafu Mungu akatufufua, akatufanya sote tukawa wakubwa kuliko tulivyokuwa mara 1000 kila mmoja, na kila kitu kikawa kikubwa mara 1000, hakuna atakayegundua. Ukiingia chumbani kwako unaona kitanda chako ni kile kile, kimekuwa mara 1000. Ukimtizama mwenzako unamuona ni yule yule, lakini kumbe ni mkubwa mara 1000 kuliko mwanzo. Hakuna kitakachokujulisha kwa sababu kitanda chako kimekuwa kikubwa vile vile, msikiti umekuwa mkubwa vile vile, kila kitu. Atakayeweza kuobserve na kusema mbona kuna mabadiliko, aliyekuwa nje akitizama ndo anaweza kuona tofauti. Mpaka hapo tuko sawa sawa. Kwa hivyo kumbe basi mahala alipokuwa mtu ndipo panapoamua vile anavyoviona, lakini ndiko kunakoamua zama vile vile. Zama. Sasa masafa baina ya kitu na kitu yanaweza kutengeneza jana, leo na kesho. Zote zipo, zama zote zipo wakati mmoja, lakini wewe uko wapi? Kwa mfano mwanga. Mwanga ndio unaopimwa kwamba unasafiri kwa kasi sana. Mwanga unasafiri kilomita 300,000 kwa sekunde. Yaani kwa sekunde ile kasi yake ni kilomita 300,000. Ndio wataalamu wanatuambia. Na tukasema radi ikipiga na umeme wakati huo huo, kasi ya sauti na kasi ya mwanga viko tofauti. Kwa hivyo kwa kuwa mwanga una kasi sana, tunaona mwanga alafu sauti inachelewa. Unasikia sauti baadaye. Swali dogo ni kwamba Uliposikia ile sauti, wakati unaisikia ndo wakati huo imetokea? Hapana. Usikilizane vizuri. Kwa hiyo nilipoisikia sauti sio wakati huo huo imetokea, bali kuna muda kidogo kisha sauti ikanifikia. Kwa hivyo wakati naisikia sauti, pale ilipotokea sauti ni present au ni past? Ni past, ni wakati uliopita, lakini kwangu ni wakati uliopo. Umeelewana mpaka hapo? Twende mfano wa jua. Masafa baina ya sayari ya jua na jua lenyewe, sayari ya dunia na jua ni kilomita takriban milioni 150, yani 149 na nukta kadha kadha kadha. Tumeelewana eh? Tunaelewana? Kilomita milioni 150 masafa baina ya nini? Sayari ya dunia na jua. Kwa hivyo mwanga wa jua ukitoka pale mpaka ufike duniani kunahitajika dakika ngapi? 8.3 mpaka 5. Ule mwanga ili ukufikie pane unatumia, kwa sababu mwanga si una kasi sana, lakini zile kilomita si nyingi sana. Kwa hivyo ule mwanga wa jua mpaka kufika katika sayari ya dunia panatumika dakika 8.3 mpaka nukta 5. Tuko pamoja hivyo? Sasa sisi ni sayari ya ngapi ukitoka kwenye jua? Sisi ni sayari ya tatu. Kabla yetu kuna sayari moja, kisha ya pili, kisha sisi watatu. Na nyuma yetu kuna sayari nyingine ikiwa ni 5, 6, 7, kwa ikhtilafu iliyokuwepo ya jumla ya sayari zilizokuwepo. Maana yake ni kwamba hili hili jua ili lifike kwa sayari iliyokuwa nyuma yetu litatumia zaidi ya dakika 8.3. Si ndio jamaa? Na ile iliyokuwa nyuma yake na nyuma yake na nyuma yake, mwanga wa jua utakuwa mpaka ufike pale walione jua lile linaangaza, zitakuwa ni dakika nyingi zaidi. Sasa swali ni kwamba sisi tuliokuwa duniani tukiliona jua vile, ndio wakati ule liko pale? Wataalamu wakwambia hapana. Yaani huwezi kuliona jua moja kwa moja mahala lilipokuwepo, vyovyote itakavyokuwa katika maisha yako. Kila ukiliona jua ujue kwamba tayari lishapita dakika 8 na. Kwa hiyo unachokiona wewe wakati unaona ni wakati uliopo pale kwenye jua pale ni wakati uliopita, lishapita eneo lile. Nadhani tunaelewana hapo jamaa. Haya, sasa sisi ambao ni familia ya jua, miaka ya nyuma huko kabla ya 1600 ilikuwa ikiaminika kwamba dunia ndio kitovu cha dunia, cha ulimwengu. Yaani hapa duniani ndio kila kitu kinaangazia hapa. Yaani dunia ndio senta kubwa. Alafu baadaye ikagundulika la, sisi ni sehemu ndogo sana. Kwanza katika familia ya jua, na sayari zote zikikusanywa ukubwa wake haufikii ukubwa wa jua. Alafu jua ni nini? Ni nyota tu, ambapo kuna mamilioni ya nyota mpaka leo wanazigundua zenye umri mkubwa kuliko jua. Jua ni nyota ambayo ina umri bado mkijana. Kuna nyota kubwa mara mamilioni kadhaa kuliko jua lenyewe, na kuna nyota zenye umri mrefu zaidi kuliko jua. Haya, sasa masafa baina ya sisi na hizo nyota, unaona dunia ilivyokuwa kubwa, unaona ulimwengu ulivyokuwa mkubwa. Muda unaupimaje hapo sasa? Ikiwa sisi ndani ya dunia baina yetu tuna jua, tunapishana kuliona jua dakika 8.3. Kwa lugha nyingine, kila tunapoliona jua sio jua, tayari tumeshapitwa na muda sisi. Tukitoka nje ya mfumo wa jua ni ulimwengu mwingine mpana. Masafa baina yetu na hizo sayari nyingine au nyota nyingine hayapimwi kwa kilomita. Ukipima kwa kilomita, yani utamaliza zile tarakimu, huna hata jina la kuzipa hizo tarakimu. Kwa hivyo yanapimwa kwa kasi ya mwanga. Masafa baina ya sisi na nyota nyingine yanapimwa kwa kasi ya nini? Ya mwanga, ambao unakwenda kwa sekunde moja kilomita 300,000. Ndio unaweza ukapima ukasema masafa baina ya sisi na sayari na nyota fulani na nyota fulani na nyota fulani. Sasa nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba katika hali kama hii, jana, leo na kesho vyote viko pamoja, lakini wewe unaiona leo kutokana na pale ulipokuwa, na jana yako ni leo ya mwingine, na kesho yako pengine ni present ya mwingine au ni jana ya mwingine. Kwa maana ya kwamba hivi vitu vinategemea wewe uko wapi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wakati mmoja vyote viko kwake, anaviona. Sisi hatujafikiwa tu na muda, ndio tukasema hivi, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu, kwamba yeye amri yake anapotaka jambo huliambia kuwa. Sasa ile huliambia, suala huwa ataliambiaje wakati halipo? Na sisi tunajua litakwepo baada ya yeye kusema kun, litakwepo baada ya yeye kuliambia kuwa. Sasa linapokuwa pale mbele yako ni kwa sababu uko pale, lakini katika ilmu ya Mwenyezi Mungu lipo tayari, analihudhurisha kwako, analileta kwako. Kwa hivyo huliambia kabisa lidhihiri kwako kwa sababu lipo. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa haya ndio nilitaka niyafafanue kabla hatujaenda mbele. Kwa hivyo Bibi Maryam akaambiwa hivi, wakana amran maqdhiya, hili jambo tayari limeshapitishwa, lilishapitishwa, lishapewa hukumu yake liwe. Wewe unaoneshwa tu muda wake ukishafika kwamba ni hili hapa. Tuendelee sasa katika aya inayofuata ambayo ni aya ya 22. Fahamalathu, akabeba mimba ya Isa. Fantabadhat bihi makanan qasiya, akajiepusha, akajitenga kwa mimba yake ile kuelekea makanan qasiya, sehemu ya mbali. Wamesema ni Baitu Lahmi, Bethlehem, eneo ambalo alimzaa Nabii Isa alayhi salam. Kajitenga na watu. Mwenyezi Mungu anasema qala rabbi naam, faajaaha almakhadhu ila jid'i nakhla, basi uchungu ukampeleka katika shina la tende, yani mtende. Qalat ya laitani, akasema laitani mitu qabla hadha, ningekufa kabla ya haya. Wa kuntu nasiyan mansiya, na nikasahaulika kabisa. Tumesema kwamba sababu ya kusema maneno haya sio kwa sababu ya uchungu, bali kwa sababu ya kuona izara na soni kwa jamii, kwamba aliyoyapata haya atawezaje kuwatizama jamaa, kuitizama jamii. Hata aliyemlea Zakaria pia hajui. Kwa hivyo aliposema laita ningekufa kabla ya tukio hili, sio la kuzaa, sio uchungu, bali tukio la kubeba mimba pasina mwanaume, na jamii itamuona vipi? Tuko pamoja hapo? Sasa kama huyu mama mtukufu ameogopa macho ya jamii, ameogopa ulimi wa jamii, ameogopa masikio ya jamii, na yeye ni mama mtukufu, ni mama aliyekuwa msafi. Tuelewe kwamba nafasi ya jamii katika kile kinachoitwa hasanatun ijtimaiya, kwamba jamii inakuwa na maadili fulani, alafu kuna mtu kaja akafanya jambo kinyume na maadili, mtazamo wake kwa jamii unakuwaje? Jamii inatakiwa ibebe na kukumbatia mambo kiasi kwamba mtu akifanya jambo aogope.
macho ya jamii, aogope masikio ya jamii, aogope ulimi wa jamii. Tumeelewana? Na alikuwa na wasiwasi huo, na mitume wamekuwa na, kwa sababu jamii inaweza ikajenga ngome lakini ni batili, kwa maana ya kwamba misingi fulani ya kimaadili potofu, mtu akikiuka pia ni tatizo. Lakini vile vile inaweza kujenga misingi ya kimaadili mizuri ambayo mtu akikiuka anaiogopa jamii, na ndivyo inavyotakiwa. Hii wanaitwa ni hasanatun ijtimaia, ni ulinzi wa kijamii. Ndio maana tunaambiwa kwamba mzinifu msimuozeshe, mlevi msimuozeshe. Kwa hivyo mtu akishakuwa mlevi, macho ya jamii, ulimi wa jamii, masikio ya jamii yasiyo ya kawaida, aogope. Na kama atatengwa atakuwa na hofu kwamba jamii itamuonaje, jamii itamsemaje, jamii ikisikia itakuwaje. Lakini ikifikia mahala sasa jamii imebweteka, hata yale ambayo hayafai akiyafanya mtu, jamii haioni kero. Hili ni tatizo. Nadhani tunaelewana katika nukta hiyo. Sasa wakati mwingine kuna jambo ambalo jamii imelijenga sio sawa sawa, alafu mtu anayefanya jema anaingia zahma na anaona zohali sana kwamba jamii itamuonaje, ili hali amefanya jema. Mitume pia wamepata tatizo hilo, kuogopa mabadiliko ya kijamii, jamii itawapokea vipi? Kwa mfano, ukitizama katika Qur'ani, na mambo haya yanatokea sana kwa viongozi, naomba tusikilizane vizuri. Kwa mfano, ukitizama katika Qur'an na hasa katika Surat Al-Ahzabi kwa mfano, utagundua kwamba masahaba walikuwa wakiingia nyumbani kwa Mtume, na wanapoingia nyumbani kwa Mtume mara nyingine wamealikwa, wanaingia wanakula kama kawaida, kiongozi kaalika jamaa, sio? Kisha wanakuja wanakula, alafu wengine wakishakula wanaendelea kupiga domo, alafu Mtume linamkera, halafu kuwaambia hawezi, kwa sababu akisema kwamba jamaa sasa kila mmoja aondoke aende kwake, ndio yale ya kwamba basi Mtume basi ameshindwa hata kukaa na sisi, hatutaki, hana muda na sisi, sio? Kwa hivyo Mtume alikuwa akivumilia, anavumilia kwamba ile jamii isione kwamba yeye hajali jamii. Kwa hiyo Mtume akawa anavumilia sana, na sababu ni kwa kuwa watasema, watamuona vipi. Nataka niwapeni mfano jamaa. Unajua mtu kama mbunge akichaguliwa anapata dhiki sana, kwa sababu alifanya kampeni, sio? Ile kampeni aliwaonyesha kwamba yeye ni mtu wa watu, na maana ya mtu wa watu ni kwamba yuko karibu na wao, atawasaidia. Sasa kama akifungua ofisi yake yeye mbunge, alafu akaamua kila mmoja aje, atapata muda wa kupumzika? Simu yake akiitangaza kwa kila mtu, ikawa kila mtu ana namba ya mbunge, ile simu nadhani itakwisha chaji mapema asubuhi, na hatoweza kuhudumia kila mtu. Na jamii iko tayari kwamba mbunge mwenyewe tukimtafuta hatumpati, mbunge mwenyewe hatusikilizi, hayuko na sisi, lakini hata akawapa muda wote hautoshi bado. Kwa hiyo jamii ina macho ya namna hiyo, ina ulimi wa namna hiyo, ina masikio ya namna hiyo, lakini uhalisia yule kiongozi hawezi hata akitaka. Ndio maana rais amewekewa ngome, amewekewa protokoli, tumeelewana, itifaki. Sasa kuna watu pale, wewe ukisema mimi rafiki yangu bwana, unasema rais bwana ni shoga yangu, rais bwana ni besti yangu, unaweza ukaenda ukamuona unavyotaka? Huwezi. Lakini nani kafanya vile? Ni mfumo umeweka ngome, ngome ya kuhakikisha kwamba anaweza kutulia na yeye ni mwanadamu, sio? Akafanya ya wananchi, akafanya na ya kwake. Sasa kwa ajili hiyo, maana yake ni kwamba wewe hakikisha kiongozi unampa fursa. Kuna watu hata akikutana na shekhe, hata kama yule shekhe imamu anakwenda mbio, atataka amsimamishe dakika 10 amsikilize. Sasa shekhe bwana, kiongozi wetu, Lazima umsikilize. Lakini na huyu binadamu anakwenda mbio, wewe unajiuliza anakwenda wapi? Hana ya kwake. Lakini asipofanya hivyo anadharau bwana, hatusikilizi. Hii natoa mfano kwa sababu viongozi wote wana tatizo hilo. Kwa hiyo diplomasia ya kimataifa imeweka itifaki ya kuhakikisha kwamba yule kiongozi afanye mambo muhimu yanayopewa kipaumbele, lakini na yeye ana faragha zake kama mwanadamu. Nataka tuisome aya hii tumuone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje kuhusu mtume. Tuisikilize. Ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan nabii illa an yu'dhana lakum ila ta'amin, msiingie nyumba ya mtume enyi waumini mpaka waruhusini, labda amewaalika chakula. Na mtume alikuwa mwanadamu, anaishi na jamii na jamii imemzunguka, kila mmoja anamtaka. Kwani hamjui kuhusu masala ya najwa? Kunong'onezwa mtume kwamba kila mmoja anataka faragha na mtume, anataka azungumze mambo yake binafsi na mtume. Kisha Mwenyezi Mungu akawaambia sawa basi, hamna neno, atakayetaka kukaa faragha na mtume amnong'oneze mambo yake na atoe sadaka. Lile likawashinda ila wachache. Ikashuka aya ashfaqtum, ambayo Imamu Ali peke yake katika riwaya ndiyo aliyotoa sadaka kukaa faragha na mtume, ikamlinda mtume, ikatengeneza itifaki kwamba mtume akapata faragha, sasa hasumbuliwi. Na ile sadaka sio kwamba apewe mtume, hapana, kawape maskini, lakini ndio kibali cha kukaa faragha na mtume, ikalimit ile kasi. Sasa aya hii katika surati Al-Ahzabi inasema hivi, msiingie nyumba ya mtume, na imesema nyumba za mtume, maanake ana mke huyu, ana mke huyu, ana mke huyu. Buyuta annabii illa an yu'dhana lakum, ila mruhusiwe, mkiwa mmeruhusiwa kuingia, ila taamin, kuna chakula mmealikwa, lakini isiwe ghaira nadhirina inahu, isiwe mnasubiria chakula kiwe tayari. Yani wewe unakwenda unasubiria mpaka kipikwe kiwe tayari. Yule mtume naye ana faragha, na yeye anahitajia muda wake na familia. Sasa chukulieni kiongozi yoyote, chukulieni waziri, chukulieni rais wa nchi. Kisha walakin idha duitum, lakini mkialikwa, fadkhulu, ingieni. Fa idha ta'imtum, mkishakula, fantashiru, kwa lugha ya vijana chapeni mwendo, msiendelee kukaa tu, umemaliza kula bado huko tu pale umekaa huondoki. Kisha Mungu akasema wala mustanisina lihadithi, wala msiendelee kutengeneza mazungumzo. Kuna watu hawamalizi kuzungumza, akimaliza hii riwaya analeta riwaya nyingine, sio? Kwa hiyo msitengeneze mazungumzo, nataka mzoee mtume, kwa sababu neno mustanisina ni kuzoea, istinasu ni kuzoea, kutengeneza mazoea ya mazungumzo. Kabla ya chakula upo na baada ya chakula bado upo. Sasa mahalu shahidi ni wapi? Pale mtume aliposema, Mwenyezi Mungu aliposema inna dhalikum kana yu'dhi nabiyya fayastahi minkum, hilo lilikuwa linamuudhi nabii, lakini anaona haya kwenu. Hapo tupigie mstari. Kwa nini anaona haya? Kwa sababu ya mjengo wa kijamii. Mjengo wa kijamii ukoje? Mtume mwenyewe bwana hana muda na sisi. Mtume mwenyewe hawezi kutusikiliza, yuko busy na mambo yake. Sasa mtume kuwaambia watu bwana, sasa basi na mimi kidogo nataka nipumzike, basi anaona haya, kwa sababu mtume kama tunavyosema katika vitabu Barzanji, kana shadidal hayai, alikuwa na haya sana. Sasa kuna mambo yaliyojengwa kijamii, mtu anataka jambo la haki aliseme, lakini jamii itaonaje? Watasemaje? Linamzuia. Mungu akalifichua kwamba unaona haya, lakini Mungu la yastahi minal haqi, haoni haya. Kwa hiyo Mungu akalifichua lile, akawatia adabu kwamba jamani, komeni. Mpaka hapo tumeelewana. Sasa huu ni mjengo wa kijamii. Lingine ni lile tulodokeza kuhusu nani? Zainab bintu Jahsh na Zaid ibn Haritha, na ni katika surati Al-Ahzabi. Mungu anasemaje? Anasema hivi, Anasema wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi, kumbuka uliposema kumwambia yule ambaye Mungu kamneemesha na wewe umemneemesha. Nani? Zaid ibn Haritha. Amsik alayka zawjak wattaqillah, mshikilie mkeo bwana, usimwache, mche Mungu. Watakhsha nnasa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi, unaficha kwenye nafsi yako mambo ambayo Mungu atayadhihirisha. Watakhsha nnasa wallahu ahaqu an takhsha, na unaogopa watu watasemaje, lakini Mungu ndio mwenye haki zaidi ya kuogopwa. Tuko pamoja jamaa? Kwa hivyo kuna kuogopa macho ya jamii, ulimi wa jamii, masikio ya jamii, ikisikia itakuwaje? Hili jambo limewasibu nani? Mitume ya Mwenyezi Mungu. Hili jambo linawasibu nani? Viongozi, lakini linamsibu yoyote katika jamii. Sasa ikiwa jambo ni la haki, usitizame jamii itasemaje. Kinachotakiwa ni kulisimamia, lakini bado jambo nzito, kwa sababu mtume mwenyewe si umeona hali yake? Maryam mwenyewe si umeona hali yake? Anasema nini? Laitani mutu qabla hadha, laita ningekufa kabla ya tukio hili. La kukokotwa tu na upepo wa jamii. Unaona jamaa anasema jamaa wamekuja kuposa hapa, lakini tukikaa tukitizama harusi, ndoa sawa, ndoa ahlan wa sahlan, Mungu kasema hivi, ndoa inafungwa kadha na kadha, basi imekwisha. Lakini harusi sasa panatengenezwa kamati, na ile kamati inatengeneza bajeti, wanatafuta holi, maholi madogo hawayataki, wanataka kitu kikubwa. Unauliza swali nini? Watu wataonaje? Tunataka watu waone jambo limefanikiwa. Yaani unachotaka wewe ni macho ya watu na masikio ya watu. Watu wanakusukuma kuamua vile. Je, unaweza ukasimama ukasema la, nafanya hivi, imetosha? Hazipo, sio lazima tu tuzitumie ambazo hazipo. Kwa hiyo Bibi Maryam, turudi sasa katika aya, alisema laitani mitu qabla hadha, laita ningekufa kabla ya tukio hilo. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wakisikia, watu wakiona, atakuwa na soni, izara, hana pa kuweka mguu. Ndio sababu ya kusema maneno hayo. Mwenyezi Mungu anaendelea akisema, naam, afwan, faajaaha almakhadhu ila jid'i nakhla, uchungu ukampeleka katika mshina wa mtende. Qalat, akasema ya laitani mitu qabla hadha, laita ningekufa kabla hili, wa kuntu nasiyan mansiya. Kwenda katika shina la mtende ni kutafuta mahali pa kupumzika, sio? Fanadaha min tahtiha, akamuita chini yake. Aliyemuita nani? Panasemekana kwamba tayari kishajifungua Isa alayhi salam alizungumza chini yake akiwa sehemu ya chini baada tu ya kujifungua. Na huyu mama anajifungua, hana mtu yoyote wa kumsaidia, kajifungua, lakini Mungu akampa faraja wakati huo huo, mtoto akazungumza akiwa chini yake, alla tahzani, kwamba ewe mama usihuzunike, kad jaala rabbuki tahtaki saria, Mola wako mlezi amefanya chini yako kijito kinachotoa maji. Kwa hivyo akitizama Mungu katengeneza mto chini ya mtende. Yale ya Nabii Ismaili alipokuwa katika ardhi kame, kwamba yuko katika ardhi ile akipekecha miguu yake mto ukatoka, kasri kisima kikatoka. Hapa ni kijito kidogo kinapeleka maji. Kwa akaambiwa usihuzunike. Anayemwambia ni mama yake, ni mwanaye, anamwambia mama yake usihuzunike, kad jaala rabbuki tahtaki saria, kijito. Wahuzi, na tikisa, ilaiki, tikisa lakini kwa kuvuta kwako, ndio maana ya ilaiki. Kuna kutikisa kwa kusukuma, lakini tikisa kwa kuvuta kwako. Ndio maana wahuzi ilaiki bijidhi nakhlati, shina la mtende.
Haya, huyu mama katika hali ile anatakiwa atikise, na akiwa katika hali ngumu, ni mama mjamzito, mama aliyejifungua. Na tukasema kwamba kule mwanzoni hana ujauzito, hajajifungua, alikuwa akiletewa. Hapa anaambiwa tikisa shina la mtende. Wahuzi ilaiki bijidhi nakhla, ukishatikisa kuvuta kwako, tusaqit alayki rutaban janiya, utaangukiwa na tende mbivu. Yani kabla ya kutengenezwa kama hivi tunavyokula, zimechumwa moja kwa moja kwenye mti, tende mbivu zitakuangukia. Kwa hivyo amefanya jitihada za kutikisa mshina wa tende ili tende zimwangukie, hazikuanguka bila yeye kufanya jitihada. Lakini jana alipokuwa katika mihrabi alikuwa akiletewa chakula bila jitihada zote. Zakaria akishangaa kwamba anna laki hadha. Leo katika hali ngumu kama hii anaambiwa atikise. Ulama wengi wakipita hapa wanasema Mwenyezi Mungu anatufundisha kwamba bwana, riziki itafute na fanya jitihada, kisha Mungu anakupa. Minkal haraka wa minnil baraka, nenda mbio tafuta, alafu mimi nitakupa. Yani Mungu anataka aone jitihada za mja katika kutafuta jambo. Ndivyo ulama walivyosema katika aya hii kwamba katika hikma zake ni kufundisha kwamba Mungu anakupa lakini kupitia asbabu. Haya, kama mama huyu mjamzito aliojifungua ameambiwa afanye hivyo ndo ale, kwa nini mimi na wewe tunataka kula bila kufanya chochote? Ndio ile kuulizana na bwana mmoja, anamwambia bwana, nyinyi bwana si mnapigania sunna? Anasema ndio. Nikamwambia leo mbona 15 Shabani hujafunga? Si sunna? Anasema wewe acha bwana. Nikamwambia au uko katika siku zako. Lakini mwanaume huyo, hayo kwa nini hufungi? Sasa nakuuliza, na wewe usioswali umesamehewa? Yaani wewe mwanaume huswali na wewe una mgeni wa kila mwezi, unataka tukuambie nini? Kwa nini huswali? Wewe usiyetaka kufanya jitihada upate riziki, na yule mama aliyekuwa mjamzito kajifungua, anaambiwa hapewi mpaka atikise. Wewe unataka Mungu akupe tu hivi hivi? Kwa nini? Kwa hivyo ukitaka kuzitumia bila kuhangaika, ujue unakula za kesho na kesho kutwa. Sasa subiri kesho na kesho kutwa kwamba utakula nini? Kwa sababu mwanadamu hawezi kusimama kufanya istihlaki, consumption. Lazima atumie, afanye kazi asifanye kazi, matumizi yako. Kwa hiyo lazima aende mbio kutafuta. Kwa hiyo ulama wamesema katika hikma ni kutufundisha asbabu, kwamba Mungu anatoa riziki baada ya kuona jitihada za mja katika jambo, basi na aende mbio, Mungu atatia baraka katika jitihada zake. Tusaqit alayki rutaban janiya. Kwa hiyo kila mmoja anaambiwa hapa, huzi ilayki bi jid'i nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya. Kila mmoja anaambiwa tikisa maisha yako uende mbio, Mungu atakuangushia hizo rutaban janiya. Fanya jitihada alafu Mungu atakupa. Kisha Mwenyezi Mungu anaendelea kusema, akaambiwa Bibi Maryam, fakuli, kula katika hizo tende, washrabi, na unywe katika hicho kijito kilichojitokeza pale, waqarri ainan, na burudika macho. Kwa nani? Kwa kumwangalia mwanao. Vitu vitatu hivyo, eh? Tende, maji, mtoto, vyote vikupe furaha. Furaha mwili upate mahitaji yake na saikolojia yako vile vile. Waqarri aina, na burudika macho. Kwa vipi? Kwa kumwangalia mwanao huyu Isa. Mwanamama hata apate machungu gani, lakini akishajifungua akamwona mtoto wake anacheka, na vidonda havijapona, eh? Na sasa hivi tu alikuwa akilia na watu wakimwambia tulia, pumzika, subiri, fanya subra, subiri, akichomwa masindano akilia, anapasuliwa pengine, lakini akishamuona mtoto tu Anacheka, anafurahi kwa sababu ni qurratu aini. Kwa hiyo waqarri ainan, naburudika jicho. Ukitizama maneno haya kwenye Qur'an utayaona ni mengi sana, hasa kwa kupitia mwanadamu kumtizama mwanaye. Mtoto ni qurratu aini, ni burudisho la jicho au macho ya mzazi, na hasa anapokuwa mtoto mwema. Ndio maana tunaomba dua, hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata ayunin waj'alna lilmuttaqina imama. Ewe Mwenyezi Mungu, tupatie katika wake zetu na katika watoto wetu viburudisho vya macho yetu. Yani yule mke ambaye ni qurratu aini ni yule mke umempenda mwenyewe kwa uzuri wake, unampenda kwa tabia yake, unatamani kila mara kukaa naye mkazungumza mkatazamana. Ndio tunasema bwana, usiende kulazimishwa mke, kwa sababu mke anatakiwa awe qurratu aini, awe ni kiburudisho cha macho. Tuko pamoja? Ukitizama katika kisa tulichokisoma hapa cha mama mwingine, nani huyo? Asia. Baada ya wao kumpokea Musa alisemaje? Qurratu ainin li walaka la taqtuluhu asa an yanfa'ana au natakhidhahu waladan wa hum la yashurun. Amwambia Firaun, huyu ni kiburudisho cha jicho langu na lako, macho yangu na macho yako, usimuue. Si hatuna mtoto, tumweke huyu, tukimtizama tunamtizama mwanetu, kama wanavyosema wengine, mtoto wetu, tutakuwa tunafurahi kwa kumtizama, sio? Kwa hiyo neno lilotumika ni qurratu ain. Alafu aliporejeshwa kwa mama yake ambaye ni nani? Mama yake na Musa, eh? Mungu anasemaje? Faradadnahu ila ummihi kaitaqarra ainuha wala tahzana walitalama anna wa'da Allahi haq. Tukamrejesha mpaka kwa mama yake. Kwa nini? Kaitaqarra ainuha, ili macho yake yaweze kuburudika. Kwa hivyo mtoto anapokuwa mwema, hata kama ni mtu mzima, mzazi akimtizama anapata furaha. Yaani yale macho yanatuma ishara katika ubongo zinaleta furaha. Ndio maana ya qurratu aini. Tumeelewana jamaa? Kwani hata wanawake sisi tunapowatizama kwamba ni mrembo ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu macho yanapotizama hutuma ishara katika ubongo afu inaleta furaha, sio? Vutia, sio? Sasa Mungu anatutaka tutizame vitu vutie vya halali, lakini ukweli ni kwamba maumbo ya wanawake, sura za wanawake wameumbwa kumvutia nani? Mwanadamu. Sasa wanavutia anapotizama, ndo qurratu aini, lakini mara nyingine hata anaposikia sauti. Ndio maana sauti ni uchi. Imeelezwa kwamba katika Qur'ani mwanamke asiitumie vibaya sauti, kwa sababu vile vile akisikia anatuma ishara katika ubongo. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa ule uzuri wa kitu unaleta burudani kwenye macho, na Mungu ndivyo alivyotuumba. Yaani mara nyingine hujala hicho kitu wala hujanywa hicho kitu, lakini unapenda ukione tu. Si ndio maana mtu anajenga nyumba afu anaweka garden kubwa, ile garden utakula, utainywa, raha yake aone tu mandhari. Kuna mwingine anasafiri kwenda masafa marefu, anachotaka nini? Kuona tu, sio kula, sio kunywa, anataka aone tu mlima Kilimanjaro, Aone tu, wanasema mazingira, aone nature, aone wanyama. Wanakuja kuona wanyama, sio? Kwa hivyo macho yanapata burudani hasa yakiona jamali, jamali ya Mwenyezi Mungu, uzuri. Uzuri sio kwa mwanamke, uzuri beauty Mungu aloumba. Kwa sababu Mungu jamilu yuhibbul jamal, ameumba vitu vizuri, vingine kavipaka rangi. Kuna ndege wengine wana rangi nyingi, mashaallah, unapenda uone. Alafu tukaambiwa kule peponi vile vile kuna manadhir nzuri, mtu anatamani azione. Pepo yenyewe ikaitwa ni janna, yani ni bustani. Tukaelezwa mito namna ilivyokuwa, ni mpaka unatasawur mandhari, unaiona nzuri, inavutia. Miji inatengenezwa, inapambwa, barabara zinafanywa vizuri, kwa sababu macho yanaburudika, hayapendi kuona mambo vitu shaghala baghala. Mungu ndivyo alivyotuumba. Alafu Mungu ajabu akatufanya sisi ile beauty yenyewe ni kitu relative, yani uzuri ni kitu nisbi.
Yaani upande wako unaweza ukaona ukavutiwa na kitu fulani, mwingine akavutiwa na kingine. Kwa hiyo ukizungumza kuhusu anisbia katika falsafa ni sawa sana kuzungumza vile vile kuhusu nini? Atanawu, diversification. Hivi ni vitu vinaoana. Diversification ni kuwepo na vitu anuai, yaani Mungu kaumba vitu anuai, hajaumba vitu vya aina moja. Hata sura zetu ziko anuai, maumbile yetu anuai, nywele zetu, mwendo wetu. Kuna mtu anapenda mwendo tu, kuna mtu anapenda sauti tu akaoa au akaolewa, sio? Sasa kwa nini Mungu ameweka tanawu, kuwepo na vitu anuai, kisha akatufanya sisi tukawa na vionjo tofauti? Tanawu hata katika vionjo, si wewe unapenda chakula fulani, chakula fulani hupendi, lakini sisi ndo wanadamu, maumbile yetu yanafanana, lakini mimi napenda chakula fulani, mwingine testi, vionjo tofauti vya vyakula. Lakini hata jamali, beauty, tuna vionjo tofauti. Ndio tukasema wakati fulani hapa kwamba kila sura inavutia kwa mtu pasina mwingine. Ni yale mambo ya nisbia, yule unayemuona siye mwingine anampigania ampate, kwa sababu anaona jamali kwake, anavutiwa na kitu pale. Wewe unasema kaolewa vipi na yule, lakini yeye mwenyewe anamlinda mwingine asije akampokonya akaingia kwenye himaya yake, kwa sababu anaona ile beauty, na Mungu ameweka hicho kitu ni relative. Sasa qurratu ainin, kiburudisho cha macho kinacholeta utulivu, ni sifa ambayo ameiweka Mwenyezi Mungu kwa mzazi anapomtizama mtoto. Ndio maana tuna mapenzi kwa watoto, tunapenda kuwaona, tunapenda kuona wamefanikiwa, na hakuna mtu anayeweza kumuonea husuda mwanaye, atakuwa amevuka mipaka. Anatamani hata mwanaye ampite katika ilmu, mwanaye ampite katika utajiri, mwanaye ampite katika cheo, mwanaye ampite katika chochote. Haoni ubaya, apendeze kuliko yeye. Mwanadamu hana tabu kwa hilo, kwamba mwanaye apendeze kuliko yeye, ahlan wa anafurahia hilo. Akimuona anatamani aambie watu, mwanangu huyu. Hawajamuuliza mwanangu huyu, kwa sababu anaona yeye imtidadi yake ni yule. Sisi tumezungumza habari ya jana na kesho. Unaamini ukiondoka utaendelea kubaki kupitia mwanao. Kwa hiyo mtoto ni kiburudisho cha macho. Of course akifikia mahala mtoto akakukera akakufikisha mahala mpaka ukimuona hutamani, anatoka katika sifa ya kawaida, lakini kiasli anatakiwa awe hivyo. Kwa hivyo sasa analiwazwa huyu Maryam, anaambiwa sasa kuli fakuli, kutokana na tende, washrabi, kutokana na kijito, waqarri aina, na burudika macho kutokana na nini? Na mtoto. Sasa ushampata huyu Isa, usahau yote ya nyuma, watu watasemaje, itakuwaje, ita nini, sahau. Wewe angalia sasa mwanao pale, pata ile faraja na furaha. Kwa hivyo ni maliwazo kisaikolojia, anamtoa pale pa kutizama jamii, rudi hapa sasa. Tuko pamoja? Fakuli washrabi waqarri aina fa imma tarayinna min albashari ahada, ukimuona yoyote katika bashar wa binadamu, fakuli, basi sema. Ikhtilafu ipo kwamba nani anayemwambia maneno haya, ni malaika au ni mwanaye Isa? Ikhtilafu ipo. Fakuli, basi sema, inni nadhartu lirrahmani sauma, mimi nimefanya nadhiri kwa mwingi wa rehma, nimeweka nadhiri kwa mwingi wa rehma Allah. Falan ukallima alyawma insia, leo sitozungumza na yoyote mwanadamu. Mwambie hivyo. Kwa lugha nyingine, tuachie sisi kazi hiyo, wewe usifanye, usiseme chochote. Sasa ukitizama aya hii, ukirudi kwa Zakaria, utaona kwamba Zakaria alikuwaje? Rabbi ij'al li aya, ewe Mola wangu nipe ishara na alama kwamba sasa mke wangu amepata ujauzito. Mungu alimwambiaje? Ayatuka alla tukallima nnasa thalathata layalin sawiya, ishara na alama ya kwamba sasa mkewe kishapata ujauzito wa Yahya, hutoweza kuzungumza na watu siku tatu, ili hali wewe uko sawa sawa, huna ulemavu, huna kasoro, au siku tatu mfululizo. Ni ikhtilafu za tafsiri, na ya kwanza ndio sahihi zaidi. Sawia, yani usidhani kwamba una kasoro, uko sawa sawa wewe, lakini hutoweza kusema.
Kazuiliwa kusema, sio? Alafu huyu anaambiwa aseme, nimeweka nadhiri kwamba sitozungumza. Yule hata angetaka kusema hawezi. Huyu ametakiwa aweke nadhiri kwamba asiseme. Kwa hivyo hakuzuiliwa, lakini anatakiwa yeye kwa utashi wake asiseme. Tuko pamoja? Sasa tutaona riwaya katika darasa yetu ijayo inshallah. Je, sisi kwetu inaruhusiwa kufunga usiseme? Saumu hiyo haipo. Lakini ina hikma gani kwetu? Tutatizama baadhi ya riwaya, lakini tufanye mukarana huo wa Zakaria na Maryam alayhimus salam jamia. Kwa hivyo leo tutakomea hapa. Nasalullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.